Maarufu naitwa Mogadishu, natokea Tegeta. Ni mshabiki mkubwa wa Simba tangia miaka 88 najua Simba Sports au vipi bwana. Leo hii nimefurahishwa sana maana Simba ndo katika history. Mimi tangia ile finali ya mwaka 93 nilikuwepo katika uwanja ule uwanja wa Shamba la Bibi.
Chama la bibi ya.
Mpaka hivi leo sema sikuingia ndani, nilikuwa nje, nilikuwa naangalia mpira kwenye screen tu. Nimefurahi. Nawapongeza wachezaji wa Simba wote. Nawapongeza vile mpaka washabiki wote na viongozi wamejitahidi kutengeneza timu yetu imekuwa vizuri. Na mwaka huu timu yetu hii katika mashindano ya African Nation tutafika mbali sana. Na vile vile hadi likombe la ligi ya Tanzania tunachukua tena mara ya 4. Mdogo wangu Manara aliwaambia Yanga miaka 10, mimi na wakati ya miaka 5 na hapa miaka 5 Yanga atachukua ile kombe. Simba ni kiboko yao. Simba ndio bigi katika East Africa, Tanzania mzima huku.
Umeangalia leo mchezo umechezwa, hakuja kuwepo na mashabiki. Simba amepata magoli matatu. Kwa kawaida Simba wakicheza katika huu uwanja wa Benjamin Mkapa huwaga hamna mtu anaotoka. Kama leo nadhani mashabiki wangeruhusiwa kuingia, unafikiri wangekufa ngapi Al Merrikh?
Mimi naona mpira ni kama Mungu bahati yake. Na vile vile hata kama tungekuwa na mashabiki ushindi tu tungeupata kama huu tu. Mimi naona mpira ndivyo ulivyo. Maana siku nyingine kunaweza kuwa kuna mashabiki tushinda bao moja na vile tukatoka bila bila. Mimi naamini kwamba mpira hata kama tungekuwa tuna mashabiki ndio tungefunga, lakini tungepata ushindi tu wa kawaida tu kama huu matano manne tungepata.
Miongoni mwa timu ambazo Simba ndio timu ambayo katika Afrika Mashariki na Kati ndio timu ambayo imefanya vizuri na ndio timu ambayo ipo katika hatua hii ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Barani Afrika. Labda unaionaje, unaiona Simba iko katika level gani?
Simba sasa hivi iko katika ligi ya juu, yani East Africa. Simba tangia zamani ndio baba yao. Na sasa hivi Simba itafika mbali. Si Kenya, si sijui Uganda, sio Burundi, Simba iko level juu. Tangia zamani Simba, East Africa Simba ni kiboko.
Unaionaje sasa, labda ukiangalia kuna watu ambao hawaiombei mema Simba, labda walitegemea labda Simba wafungwe leo au Simba labda wasishinde.
Yaani kuna watu sisi Simba hawatuwezi hata wafanye hivi wanavyotaka.
Wao unawaambiaje watu?
Kutokana na leo hii kuna baadhi ya washabiki watani zetu walikuwa wanaonyesha hii timu ipite huku sijui ipite wapi. Tumewaona sisi hapa tulikuwa nje. Sisi hawatuwezi, sisi hatuwahujumu watu wao, kila kitu hujumu sisi hawatuwezi Yanga. Simba ni baba lao.
Kuna hujuma gani ambazo nyinyi mlikuwa mnaziona ambazo wamezifanya wao Yanga?
Kuna washabiki wa Yanga wameonyesha sehemu za kupita, wamejifanya kwamba wao wanaonyesha sehemu kupita salama, sehemu hii sio salama. Tumeona sisi hapa tulikuwa nje hapa hapa.
Kwa hiyo unadhani kwamba ushindi huu wa mabao matatu kulikuwa kuna vitu ambavyo vimefanyika nje mpaka katokea hivi?
Yaani watu hawakutaka na vile vile watakufa mwaka huu. Simba itaendelea kusonga mbele tu. Yaani wao waachane na Simba, wafuatilie ligi yao au mashindano ambao wao waliokuwepo, haya mashindano wao hawapo. Wasiyafuatilie, na kama wataendelea kufuatilia Simba watashuka hata nafasi ya 5.
Kikosi cha Simba hichi cha msimu huu unakionaje? Unakizungumzaje kikosi cha Simba?
Kikosi cha Simba cha msimu huu ni moto. Wachezaji wametulia kuanzia paka reserve, paka sub yote iko vizuri. Simba ni kikosi kikubwa au hata kipana kama wanavyosema.
Ukimzungumzia kocha amekuja hajapoteza hata mechi moja, kocha Gomez unamzungumziaje na kikosi alichokikuta na kaibadilisha nini kutoka kocha Gomez na toka alivyoondoka Sven van der Broek?
Huyu ni kocha na vile vile sema ngoja tuangalie tu mbele tutakapofikia. Mimi ninachotaka afike level ambayo yani apite robo finali ndio nitaongea zaidi.